Hello baba.
Alo dada, shikamo.
Oh, marahaba mdogo wangu, za huko?
Huku sisi dada tupo, yani tupo tu.
Vipi hapo nyumbani? Hawajambo wote?
Hapa nyumbani dada, hali ya baba sio nzuri kabisa, yani sio nzuri.
Baba anaumwa?
Baba anaumwa, yani yuko hoi bitabani kabisa.
Toka lini?
Yani.
Hello? Hello?
Samahani, namba unayopiga haipatikani.
Ah, jamani mdogo wangu haupatikani tena jamani, sana kupataje? Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari yako?
Salama tukwema.
Kwema. Hapo wewe ni mgeni?
Siwezi kusema ni mgeni ama ni mwenyeji, japo nina muda siko hapa kijijini. Vinjia njia hivi naona vimekuwa vingi vinanichanganya sana. Namuulizia mzee mmoja anaitwa Mzee Kizibo.
Mzee Kizibo?
Eh.
Bebe nyandibi uli nyanda ndo. Winja hinguzu jakwe nabo mcharishi. Noro tani debile. Onene ho Kizibo kanungu. Okotola munungu. Winja ho mayo genuko.
Oh Yesu. Oh Jesus. Wewe ndiwe jiwe kura pembeni lililokataliwa na waashi. Katika hiki kijiji nataka Yehova ukajulikane wewe ni nani. Katika hizi nguzo wanazozileta. Mzee, liko jina moja, jina ambalo linashinda majina yote, jina hilo ambalo limetoka katika ukoo wa Yese ambaye ni Yesu Kristo. Mzee, unaweza ukaniona mimi mdogo kama walivyomuona Daudi, lakini alikuwa na jeshi kubwa la mbinguni, malaika na makerubi na maserubi walikuwa wakimzunguka Daudi. Mzee, badilisha njia, wakati wako ndo huu. Unaweza ukasimama imara ukamwita Yesu akakuokoa akakufanya kuwa chombo kipya. Na kuona katika ulimwengu wa roho mzee, unakuta za mashetani, nguvu za giza, katika jina la Yesu Kristo ambaye anabadilisha uovu na kuwa wema. Badilisha njia yako kabla siku mbaya hazijaja kwako mzee wangu.
Watosha.
Otizoni nako humuliraga. Oniba nare nchilo chilo. Narekoleke lero. Loshiko longi. Otizobita muzira jane.
Oh Jesus. Okay. Kwa mzee Kizibo bwana umefika. Unaiona hii njia?
Ndio.
Ukienda utakutana na nyumba ya mgongo wa tembo.
Sawa.
Hapo ndo kwa mzee Kizibo.
Nashukuru sana.
Ehe. Karibu kijijini kwetu.
Asante. Asante sana mtumishi.
Eti. Samahani dada.
Bila samahani.
Ingefaa sana tukafahamiana majina.
Haina shida. Jina langu mimi naitwa Nchambi.
Ndio. Okay. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Kichuchu. Napatikana katika kanisa la Yesu ni Lango la Uzima. Hivyo kwa kuwa upo hapa kijijini, jitahidi na wewe kuwa unafika kanisani.
Usijali baba mchungaji.
Ndio.
Nitafika katika kanisa lako.
Basi sawa. Lakini pia kwa huko uendako jitahidi kuwa makini.
Kwa hilo mchungaji hakuna shida, kwa sababu naamini katika safari yangu Mungu yuko pamoja na mimi.
Basi jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Naona mambo yetu yanaenda kama tulivyopanga. Tuna muda mrefu hatujala nyama za watu.
Ni ukweli kabisa Kitonga, hata mimi nina furaha sana.
Tena mimi nikipata ulimi wake nitaenjoy sana.
Wewe ulimi ndio kiongozi wako.
Hata ziwa lake linatosha.
We, kwani umesahau kwamba mimi nakula matiti ya wanawake?
Ni kweli kabisa Kitonga, maziwa mnakula wanaume.
Umenifurahisha sana. Naona una kitu. Nikuahidi leo nitakufurahisha. Sasa twende.
Baba. Baba unaumwa nini?
Mwanane teko yembasi chaniji.
Be.
Mwanane waweja wisa.
Kwani umeanza saa ngapi? Mbona una hali hii?
Nibona kalelo tu. Iyo ni kunana nyingi. Ne hae kina kubona wabeja sana.
Kwa hiyo baba tukupeleke hospitalini sasa ukapate huduma, au tutafute mchungaji aje akuombee.
Ah! Mwanone. Leka kinya sungu sungu. Ubebe wako jiwaga mami teshamba. Hange wize wipe. Wize nanhe mambo ga kizungu. Olo ni wako jiwaga nyasungu. Ninto hote naho. Ihaha unake mpura kama mabuko tano mayo akotuli ampereja. Ihaha wakore wize na mambo ga nyasungu kena. Ishitala kuja hoka kempura bokota. Nene taka kulila mambo kena ya. Deko era chene. Chora ko seza mukane nhere bokota. Mukabo gempura bokota ubona kamaka. Olo wiza ako ni boraka nakontongeji wako. Eline lya dini lekera chakwe noko.
Lakini baba kuna Mungu pia.
Wamona. Wamona. Kokere chakwe noko mhayo kwako. Ne kokere kwe noko. Olo wiza ako ni boraka ni marejake.
Jamani, kazi.